Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Na mwanzo wakati Freeman Mbowe anaongoza, nyinyi Chadema kina Yericko, wao kina Maria Sarungi walikuwa wanasapoti Chadema kwa namna moja ama nyingine na hamkuwahi kuwapinga, lakini ghafla ameingia Tundu Lissu, wakina Maria Sarungi wanaonekana bado wanasapoti Chadema, lakini hivi sasa wamegeuka kama maadui hivi. Kwa nini hili?
Maria ame destroy vijana wengi sana kwa muda mrefu, na tulionya hata chama miaka ya nyuma. Amekuwa akirecruit vijana wa Chadema, ana recruit anawatumia kwenye mission zake. Maria ni mfanyabiashara wa harakati. Maria Sarungi anafanya biashara ya harakati. Hizi harakati wanaita mwanaharakati, wanalipwa lot of mamilioni. Yes.
Maria yeye sio mwanaharakati, ni mfanyabiashara ya harakati.
Wanalipwa lot of mamilioni. Kuna mataasisi ya kidunia huko yanamwaga pesa kwa wanaharakati. Na ili Maria apate hela ni lazima ahakikishe humu ndani kuna migogoro.
Yani Chadema.
Iwe Chadema, iwe kwenye serikali, kokote kule.
Mbona mwanzo kulikuwa kuna migogoro na mlikuwa mnamsupport?
Sasa nitakwambia kwa nini nakwambia Maria ananufaika na migogoro ya Chadema. Tulikuwa na kesi 400 za Chadema. Zile kesi zimewatajirisha Maria na magenge yao kwa kiwango kikubwa sana.
We. Kivipi?
Kuna mataasisi, siwezi kuyataja hizo taasisi. Tunamtaja Maria kwa sababu ndio tunaye confront moja kwa moja, lakini kuna taasisi ambazo zinaweka pesa nyingi sana kwake. Zinaita kusaidia demokrasia katika nchi, kusaidia sijui harakati za wanaoonewa na nini, sijui media defenders na nini, na ujinga ujinga mwingi, lakini nyuma yake lot of million.
Chadema wafaidiki?
Hawawezi kufaidika na mateso wanayopitia wao wenyewe. Hawawezi kufaidika na mateso wanayopitia wao wenyewe. Na kabla sijamaliza, actually wanaharakati hawa wanaonufaika na migogoro ndani waliumia sana tulipokuja na kitu kinachoitwa maridhiano, kwa sababu ilikuwa inakata ulaji wao ndani, na walifanya juu chini kuvuruga maridhiano. Hajawahi kuinufaisha Chadema Maria, na wala hajawahi kuwa mwanaharakati wa kusaidia upinzani hata siku moja. Nitakwambia kitu kimoja, Maria ndio aliyehusika kumdestroy Zitto kutoka Chadema na kwenda kuunda ACT. Yeye ndio alikuwa consultant namba 1. Wakaanzisha chama. Chama kile kilipokuwa kikawa na nguvu, Maria ametoka, amemwacha Zitto pale, yeye amekuja tena huku Chadema. Amesomba vijana wengi na anawalipa. Sio kwamba anasomba hivi, anawalipa mamilioni.
Mange Kimambi anaweza kusaidia vipi upinzani wa Tanzania, hususa pengine ni kuwasaidia nyinyi Chadema, ama ni siasa tu za mtandaoni?
Naweza ku appreciate struggle za Mange kuliko za Maria Sarungi. Mange amekuwa na standard za mapambano, hajaanza leo. Mange, bahati nzuri Mange anapambana akiwa mwana CCM pure. Ukiachana na Maria anayejifanya sio mwana CCM, mara sio hivyo, wakati sisi tunajua ni mwana CCM na ana kadi ya CCM na hajawahi kuwa threat kwa serikali Mange na nini na Maria. Kwa hiyo nafahamu, na wala hayuko ukimbizini. Nielewe, Maria hayuko ukimbizini pale Nairobi.
Alinusurika kutekwa.
Bwana, hebu tuache tu kwanza hivyo, tuachane navyo hivyo tu. Nimekwambia hivi, hayuko ukimbizini, yuko salama, na hata hapa hayuko kwenye hatari. Mtu ambaye yuko kwenye hatari ni nani? Ni Mange Kimambi. Ndio maana unaona mpaka serikali ya Marekani inaweza kuingilia kumlinda Mange. Kwa hiyo angalau Mange unaweza ukasema huyu amekuwa na standard za struggle. Watanzania ndio huwa wanamwangusha mara zote. Na anafahamu kwamba Watanzania hawa hatungewapigania kwa namna gani hawezi kuinuka. Lakini bado mbona ameinuka, anajaribu kuwapigania kwa kila namna.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Maria kwa mujibu wako ni kama anawazuga hivi wa Tanzania,
Maria ni mfanyabiashara, nielewe, Maria ni mfanyabiashara, Mange ni mpambanaji anayepambana, wala halipwi na taasisi yoyote. Ukiona Mange amepata hela ni kupitia app yake anayofanya biashara ya udaku. Kwa hiyo angalau unaweza kusema this is a real girl, anafanya kitu ambacho kinaonekana. Na bahati nzuri mimi yule nimekuwa na urafiki sio leo, wa miaka mingi, namfahamu in and out na nafahamu struggle zake. Amekuwa na platform ile, if platform ambayo yeye amekuwa akipambania na yako aliyokuwa anayapambania ndani.
na hata hizi harakati zako za Chadema, mambo yanavyokorogeka korogeka hivi, Yeye hamjawahi kuzungumza kukuambia chochote au kukuposti hivi kusema Yericko hapa?
Hapana, tulizinguana, lakini sasa unajua tena yeye alisha kwa sababu kuna kipindi yeye aliamua kuwa upande wa Lissu. Yes, na mpaka leo yuko upande wa Lissu. Kwa hiyo si dhambi kuwa upande wa Lissu, na amebaki kuwa hivyo. Na Sacha akaona kama vile wale waliokuwa upande wa Mbowe kama sio, lakini kwa baki sema sisi hizi ni itikadi, na sisi sio dhambi sisi kumuunga mkono mtu. Maana hata jana mimi nimewaambia jamani, mnaofikiri kwamba pengine ni nini, sisi baada ya uchaguzi tulikubaliana na matokeo. Baada ya kukubaliana na matokeo na tulitangaza hadharani. Kasome gazeti la tarehe 20 na ngapi, 23, baada ya uchaguzi. Mimi nilideclare rasmi kwamba nimepokea matokeo na namuunga mkono mwenyekiti aliyepatikana. Tofauti zimekuja kuanza kujitokeza baada ya retreat kutoka Bagamoyo, kuja na msimamo unaoitwa hatuingii kwenye uchaguzi, kwamba no reform no election ni kususia uchaguzi. Ndio tofauti mitazamo, na kila mtu unayemwona leo tofauti zilikuja hapo, na wala hawa watu wala hawapingi reform, wala hawapingi no reform no election. Wote tunakubaliana kitu hiki moja. Tunachopishana ni aina ya utekelezaji wa mkakati wa no reform. Ndio hapo tunapopishana.
Na kwa kumalizia hapa hivi, si Mbowe tu ambaye yupo kimya, aliyegombea pia ambaye wewe ulikuwa kama meneja kampeni wake ukimwangalizia kura zake, Ezekiel Wenje, naye kama yupo kimya hivi, hatumuoni sana.
Wenje hayupo kimya. Bahati nzuri Wenje ameshiriki hata mikutano ya Lissu kanda ya Ziwa. Hayuko kimya. Na nadhani alikuwa Canada, I think leo anaweza karudi. Hayuko kimya, yuko vizuri, anafanya shughuli zake. Baada ya siasa kufungwa, hakuna kiongozi anaweza kufanya tena siasa, kwa maana yake huwezi kutoa matamko. Unajua ukishakuwa na uongozi kuna makamu mwenyekiti, wewe unatoaje mtu mwingine anatoa matamko?
Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.